Mimi naitwa Bwana Muhammad Nambinyika. Bila shaka wengi mnanijua, vijana hata wazee mnanifahamu, hata kina mama mnanifahamu, kwa sababu huwa tunakutana kutana kule kwenye shamba letu lile pale ambako mwaka jana mliachiachia vichaka kidogo hivi na vijana wale wanondoka hapo vile vile walikatia katia juu tu miti, basi bila shaka tunajuana juana. Mimi nilifika hapa Chinyolola kwenye kijiwe hiki hiki ambacho leo tupo hapa kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo nikakutana na vijana wengi hapa wanaongea mambo mbalimbali. Alafu nikaulizwa maswali, baadhi ya maswali mimi hapa. Alafu mimi nikaanza kuyajibu. Nikaulizwa tena nikajibu, nikaulizwa tena nikajibu. Naona katika waulizaji hao waliweza kuridhika. Tena bwana mmoja ambaye sasa hivi hayupo hapa, maarufu mnapenda kumuita ustadhi, akasema bwana, unaweza kutusomesha hiyo elimu? Mimi nikasema naweza nikawasomesheni. Akasema basi sisi tuko tayari utusomeshe, kwa hiyo tutajiorganize ili tuweze uje utufundishe. Basi nikamwambia basi nikiwa tayari mimi niiteni. Kwa kweli ulipita mwaka mzima kabla sijaitwa. Ndo hatimaye siku hiyo nikiwa Mbawala, nikiwa katika njia ya kwenda nyumbani kwangu, naona kijana mmoja anakuja na pikipiki. Mimi nikapisha, nikaona huyu anapita, matokeo yake akaja kusimama pale nilipo mimi pale. Tukasalimiana, akasema bwana mzee, mimi ndo katika wale watu ambao tulihitaji utufundishe. Mimi nikasema uko tayari? Sema mimi niko tayari na wenzangu. Nikamwambia basi jikusanyeni, mimi nitakuja. Lakini wakati huo ikawa sina nafasi ya kuja huku. Tumekaa siku ile akaja tena, mzee vipi? Nikaona kweli hawa watu jamani wanataka wapate elimu. Na kama sipokwenda ina maana jukumu litakuwa langu mimi, wao watakuwa hawana jukumu. Basi nikamwambia bwana nitakuja Jumatatu. Lakini bila shaka na yeye aliona kama labda ni ahadi zile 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 kwamba nitakuja. Siku hiyo nikafika hapa Jumatatu hii. Nilipofika kule nyumbani nikamkuta kumbe ni bwanadamu huyo mtu ambaye alinifuata kwa pikipiki huyu kwenye njia ya kichochoro. Nilipofika nikamkuta yeye na wake zake wawili. Akaniambia, mzee, wala sikutegemea kama unaweza ukaja. Tena sikujiandaa kama vyote hapa uliponiona natoka shamba, sina udhu hapa wa kusoma, kwa hiyo labda leo urudi ili nijipange vizuri, kesho tuanze masomo haya. Nikamwambia sikiliza, mimi hapa sikuja kuswalisha. Maana kama atakutafuta udhu, kama ningekuja kuswalisha, lakini sikuja kuswalisha. Mimi nimekuja kufundisha namna ya usomaji wa Qur'an tukufu. Kwa maana nguo zako hizo ulizo nazo wewe utanawa tu maji kuondoa uchafu usije kikachafuka kitabu. Anza kusoma hapa. Hivi tukaanza kusoma alifu mpaka mwisho. Haya. Nilipoondoka pale kwenda nyumbani nikembawala, niporudi tena siku ya pili akaniuliza kuna watu wanahitaji wasome nao. Sasa wanasema kwamba itakuwa kwaje kuhusu gharama? Nikamwambia hakuna gharama. Waambie hakuna gharama yoyote ile. Wao gharama yao ni labda kitabu tu cha kununua, basi ndio utakachokiwa ndio gharama yake, lakini namna nyingine hakuna. Sasa tulipanga kama tutafute nyumba kule, ipo nyumba nzuri. Nikamwambia wala msipate tabu ya nyumba, wala kusema usafiri wala chakula. Hapa mimi sikuajiliwa kwa ajili ya kazi hii. Mimi hapa ni kujitolea kwa ajili ya kufikisha neno la Mungu ili kila mtu aweze kulijua kwa uwazi zaidi na kwa gharama nafuu kabisa. Basi kweli nikaanza kufika pale, hatimaye watu ikawa wanampinga Adamu kwamba hawezi kufundisha bure, haiwezekani. Kutoka Mbawala kwa mguu anakuja mpaka hapa, haiwezekani. Akaambia mwenyewe ndio anachosema. Kwa kweli wakaanza kuwaleta vijana wao wadogo. Sijui kama vijana wale waliomba ruhusa nyumbani kwao ama wenyewe vijana tu walivutika. Hapa siwezi kujua kwa kweli. Bila shaka nyinyi wenyewe wazazi wa hapa mtajua. Kama mliwaelekeza vijana kama nendeni kule, mtajua wenyewe. Na kama hao vijana walijisukuma wenyewe tu kwa mlio na Mwenyezi Mungu Kwa sababu watoto wadogo wanasema ni malaika, yale hawana madhambi. Kwa hiyo wao waliamua kuja tena kwa wingi bila ya kushika kiboko mzazi yeyote kuwasukumia pale. Ikawa kila siku wanakuja. Nakumbuka siku ya mwisho walifikia watoto hawa 42. Na kila siku walikuwa wanafunzi wapya na wapokea. Sasa kilichojiri ndicho hicho, kama alivyoeleza mwenzangu Adamu hapa. Kilichojiri ndio hiyo. Nimeona tu watoto wanapungua, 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 hatimaye wakapungua kabisa. Nilipouliza kulikoni, ndo nikaambia kwamba wewe wafundishi dini ya Kiislamu, unafundisha Ahmadiyya. Nikamwambia hapana, sio Ahmadiyya. Kwanza kitabu chako unachofundishia si cha Kiislamu. Eti kitabu cha Kiislamu kuweka na nyota mule mlichora na nyota. Yaani nikajua kwamba kweli hii ni hatari, mtihani mkubwa. Hawajui kwamba zile nyota zilizochora, lakini kwenye bendera ya ziara nyota ipo. Ile nyota hiyo kuwepo kwenye kitabu ikaonekana ni haramu. Sasa hapo ndio tunajiuliza hapo, kweli mambo hayo je, kweli yanapendeza? Kwa hiyo alafu kufundisha kwenyewe anafundisha alifu ba ta fa, badala ya kusema alifu b t c m d namna hii. Yaani mambo ambayo ni ya ajabu ajabu kabisa. Wakati hizi ni alfabeti. Nakumbuka kuna vijana walikuwa wanakwenda vizuri, kama ingekuwa wanaendelea mpaka sasa hivi hao vijana, nasema kwamba ingekuwa wanakaribia kumaliza. Ingekuwa wanakaribia kumaliza kitabu, na kama wangemaliza kitabu hicho tungeweka mkutano kama huu, na leo hapa Qur'an tukufu wangesoma vijana hao kwa siku hizi hizi hapa, wangesoma hao vijana hao kwa siku hizi hizi hapa. Lakini kwa bahati mbaya ukawaondoa, basi ikawa hakuna tatizo. Mimi bado ikawa ninaendelea kuja kumfundisha Bwana Adamu na vijana wengine wakubwa wakubwa wale, ikawa wanakuja wanasoma, lakini wengine wameshindwa wenyewe tu wakaacha. Lakini mimi ninavyosema mpaka sasa, kwa kweli Bwana Adamu yuko hatua ya juu sana, yuko hatua ya juu sana. Kama ni shehe tu ambaye amesoma juzu ama moja tu, sasa hivi Adamu hawezi kumchezea kwa elimu. Kwa hatua ambayo amefikia hawezi kumchezea kwa elimu. Aliyosoma juzu moja tu Adamu hawezi kumpata sasa hivi. Kwa maana hiyo niwaombeni sana, niwaombeni sana wenzangu wa Chewa Lola, maana mimi ni mwenzenu. Hivi hapo nitajenga hapo nyumba nitakaponunua kiwanja hapo nijenge, maana mimi nitakuwa ni mkazi wa hapa. Ndio kwa maana hiyo ninachoomba wenzangu, kwa wale watu wakubwa wale, watoto wale waacheni wakasome kule kule, ila wakubwa wale waje wakahudhurie darasa waweze kusoma Qur'an tukufu kwa njia nyepesi. Wawe wanawake, wawe wanaume, wawe vijana, njoeni mujiunge kusoma darasa, wala siwalazimisheni muingie Ahmadiyya. Wasikudanganyeni kwamba eti mkisoma pale kwangu mimi nitawalazimisheni kuingia Ahmadiyya. La hasha, silazimishi mtu kuingia Ahmadiyya. Kama mlivyoona hapa yamesoma masharti. Kama huwezi masharti yao sema bwana mimi siwezi kuacha ndumba, kutumia ndumba. Mwambie basi aendelee kutumia ndumba yako, lakini wewe soma huku kwanza itakusaidia. Utakwenda kusoma 40 pale kwenye nani, 40 pale utasoma ukachukua fedha. Ukiwa na sadaka utakwenda kusoma ukachukua fedha. Wakati umesoma kwa njia rahisi kwangu mimi hapa. Juu ya kujiunga na Ahmadiyya, hiyo inabidi moyo wako utakase, kama mimi nataka nijiunge kwa ajili ya kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Nitafute radhi ya Mwenyezi Mungu, nimuombe msamaha Mwenyezi Mungu ili anisamehe na dhambi, kwa sababu huwezi kusamehewa dhambi wakati unaendelea kufanya nini? Makosa. Ila uache madhambi ndio Mwenyezi Mungu akusamehe makosa. Na ndio maana masharti haya yaliyosoma kweli ukiyafuata yale wewe utakuwa mtu safi. Kwa maana hiyo sina ya ziada sana ya kusema. Wito wangu ulikuwa ndo huo, na namna nilivyofikisha ujumbe hapa ndo kama hivi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.